Wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha. Mtani anajiona kingi, ye kabali yao anakinukisha. Usiombe
Ehe, vipi?
Kwema, sijui kwako.
Salama mzima?
Mzima.
Ah, samani kaka, samani sana. Unanikumbuka mimi yule dada wa siku zile kule kwenye kile chumba kule?
Ah, sawa nakukumbuka eh.
Ehe, okay, basi ndo nilikuwa na Mpemba, ila kakako alichonifanya sio kitu kizuri. Ila nilikutana na yule ndugu yangu akaniambia kwamba wewe Mpemba kakako, si ndio?
Ndugu yangu kabisa wa damu yule.
Okay, vizuri. Sasa sikia nikwambie kitu. Mpemba alichonifanya mimi kunikopa bila kunipa hela yangu na kunikimbia, kwanza sijakipenda. Pili, naomba mfikishie taarifa. Mwambie Mama Karen kasema hivi, popote nitakapokutana naye, ama zake ama zangu, mjumbe wa uwawi. Bye.
Ah.
Mimi nakumbuka, yani maisha yanabadilika kweli kweli. Kipindi kile huko kusini nafundisha, niko mkuu wa jeshi, nafundisha na jeshi pale, wengine wana kro, wengine nakuambia miguu upande, miguu sawa, nakwambia yani jeshini kila kitu kilikuwa barabara kabisa. Hela maisha sasa ndio Dar es Salaam ndio nimekuja kugombana na watu kulimisha misitu. Hata salamu wala hodi, unaja tu unaja tu.
Ushaanza sasa kuongea ongea kama chizi sasa.
Haya, mwenda wazimu sana kwa mtu mzima. Kwani mwenda wazimu shamkuta na kuwa kifaranga cha kuku.
Ah, sawa, nina ujumbe wako nimepewa.
Sabala heli kwanza wewe. Huo ujumbe akakupia Mama Samia, maana anaonekana una haraka habari yako.
Habari ndo nini bana, mimi unaniletea matatizo kila siku nakwambia nina ujumbe wako.
Ujumbe kutoka kwa Mama Samia, maana labda akanifikiria atakurudisha tena jeshini mie.
Ah, hamna, sio ujumbe wa Mama Samia, lakini kama unakumbuka ile siku pale tulipokutana pale kule ndani na yule mwanamke wako kanipa taarifa.
Ah, kule kwa rafiki yako kakwambia niende.
Nyoo eti kakwambia uende, wakati kila siku unaniletea matatizo tu hapa. Yule kaniambia ama yako ama yake, akikukuta sehemu yoyote atachokufanyia Mungu ndo anajua.
Wivu tu. Mimi nilijua sharti homa roho ikupe homa na homa ikupe roho we. Hii ndo ile sawa, mapigo ya mbio yanaenda moyo, moyo yaenda mbio.
Yaani mimi ndo niko na wewe hivyo.
Macho ya usuda. Haya macho ya usuda we, akwambie akinikuta atanifanya jambo gani? Mtoto wa kike anifanya nini mie? Nilimchakaza siku ile na hamu kunitafuta tena mie yule.
Yaani wewe mtu mzima ovyo sana. Yaani mimi kila siku nakwambia wewe mtu mzima ovyo.
Wewe bwana, unapokutana na mimi sasa jitambue wewe kifaranga cha kuku tu hapa. Shafahamu?
Nani unamwambia kama hivyo? Kumbe wewe unijui eh? Mimi sio mwema bwana Chita. Mimi sio mwema hata kidogo. Endelea na mambo yako hayo hayo.
Walichotaji wewe wazee wako wapate taarifa, maana wanasemaga mama zako ashabakia, maana hata mjomba naye ni mama, sawa eh? Usifikirie kunileta Bandari Salama leo utaninyanyasa kila leo. Nishakuwa maarufu, nishakuwa mtu mkubwa mi. Mpemba anafahamika kote kote.
Najuta kuzaliwa na wewe tumbo moja.
Kwa hiyo shajuta.
Unaniletea matatizo kila siku. Sijui utabadilika lini wewe.
Nishabadilika mie, nishabadilika na nishapiga dua, nishamwomba Mwenyezi Mungu, ikiwezekana mie na wewe ndugu wenyewe ufilie mbali pumbavu zako tena. Ngoja niondoke mie bana, una jipya wewe, balakasia kama tungo la viazi.
Uondoke tu.
Kwenda we.
Jamani. Mwanangu. Mami. Sasa nini sasa kuniambia?
Sasa nikwambia nini hapa kwangu?
Kwa hiyo kunifanya surprise.
Sasa nitasema nini mwanangu rudi nyumbani kwangu.
Ah, twende ndani.
Ah, mwanangu.
Mpemba, Blaza Mpemba.
Haya, wewe njoo kwanza kae hapa na wewe sogea hapa niwasikilize. Maana sio brother Mpemba. Haya, Mpemba shakuja. Eleza sasa. Una shida gani nye?
Blaza Mpemba sasa tukatusaidia.
Toa sauti kama mtoto wa kiume bwana nikusikie mie. Shanikuta niko jobu nishachemka damu. Kazi napiga kazi mpaka moyo napenda.
Blaza Mpemba sasa tukatusaidia. Hapa yenyewe
Kwanza kama nataka msaada na mimi usiniongeze kauli za kibabe kibabe. Yaani funguka brother Mpemba, mimi na enjoy. Sasa brother Mpemba nataka zungumza shida yako nini?
Sasa tukatusaidia sasa hapa yenyewe hatuelewi, tuna njaa. Kwa hiyo sisi tunajua mtu wa madili tutaka tusaidie.
Ehe, na wewe.
Tukiomba hivi hivyo tusaidie, kwa sababu baba zetu na mama zetu washafariki kitambo sana. Kwa hiyo tumekuwa mtu wa madili, tunataka utusaidie.
Sasa nyewe mwaweza kufanya kazi ninazofanyaga mie? Ana napiga kazi ngumu. Sio nabeba mitofari na miga michanga, mimi nachanganya zege, mimi nachakarika na oshaga vyombo na vitu vingine vyote. Napambana. Nyie mwaweza?
Ndio.
Kwani mwaishi wapi nyie?
Hatuna pa kuishi.
Hapo hakuna pa kuishi.
Si popote ambapo kuta tunalala tu.
Mama. Nyie mwalala nje? Hata sehemu ya kuishi hamna.
Ndio.
Samani, yani nyie ndo mapaka pori pori mapaka popori popo. Hapo hapo mulipo ndo mnamaliza mambo yenu, si ndio? Sasa mie bwana ni Mpemba bara. Alwata ni mtaa mzima. Na jani siwezi nyie kuwakazia. Tachokula mie mtakula nyie. Tacho kazi naipiga mimi na mjue ndo bosi wenu sasa. Kipata kibarua tuenda kufanya wote. Sawa eh? Mambo ya ajabu ajabu mie sipendi. Tunaelewana? Mmenielewa?
Ndio.
Basi kama mmenielewa, mnapakula mnapakula leo mtakula kwa fadhila. Hisani ya mtu Mpemba kutoka kusini. Hisani ya nani?
Mpemba.
Mtu Mpemba.
Toa sauti wesema hisani ya mtu Mpemba kutoka kusini. Hisani ya nani?
Mtu Mpemba.
Isahani kutoka mtu Mpemba kutoka kusini.
Hata kuongea mijitu yenyewe vizuri. Sijui kama mmekula nyinyi na mwezi. Tuondokeni nyumbani sasa. Kila kitu kitaenda kueleweka huko. Hiyo ndio hisani ya mtu Mpemba kutoka kusini.
Kingi we visa kibao mpaka natisha. Ah, mtani anajiona kingi ye kabali yao anakinukisha. Ah, usiombe akikuchamba. Ah, pateni anatoa namba. Ah, anajiona mwamba we kutwa kucha visanga. Aya, ah.
Nyie karibuni, hapa ndo nyumbani hapa. Msio na wasiwasi wa aina yoyote, ondoweni shaka la mashaka. Tutakula, tutalala na tutafanya jambo lolote, hapa ndo nyumbani, wala msihofu.
Haya bro, tumekuelewa. Hapa poa.
Hapo utulivu tu. Sawa?
Eh.
Hapo utulivu, kila kitu kitakaa sawa na kitakuwa tulivu bala bala. Hapa tukiamka kazini, tukipata madili huku tuenda kufanya. Tumeelewana eh?
Eh.
Haina shida.
Sisi samahani, naomba kidogo njoo. Naomba njoo mara moja hapa. Na wewe samahani. Uje mimi ndio vitu vyangu. Vitu vitotolo hivi.
Mimi nakusikiliza.
Nikwambie nini? Mimi mtu mzima unaelewa. Mimi mkubwa. Nataka uwe na mimi.
Ah, unitaka? Mbona pambe? Nakusikiliza.
Na sisi wazee ndio tunajua kulea. Tunajua kubembeleza watu kama nyinyi.
Oh.
Vijana wanasumbua.
Okay, mambo yasiwe mengi.
Ndio.
Mchezo uko vizuri?
Ankara. Mimi niko fresh. Sina noma la kokolo.
Ah,
Sasa niko shida namba yako.
namba tu.
He shehe. Yakuwaje tena tunasimamishana vichochoroni kama hapa? Una tatizo gani tena?
Hivi kaka, mbona unapenda kuniletea mimi matatizo kila siku?
Matatizo yapi tena?
Hawa watoto nao umewakota wapi?
Oho! Hapo ndo kachumbari utajua kama ni mboga Au inasaidia. Wewe roho yako yosuda utaacha lini wewe?
Wewe wajua hawa watoto ndo nisikilize kwanza nikwambie. Ngoja nikwambie. Yaani hawa watoto. Yaani mimi kuna siku nimekutana nao. Walichonifanya Mungu mwenyewe ndo anajua. Hawa watoto ni wauni blaza.
Ukisikia kunyuku mpweru ndo huko. Huko ndo kunyu, ndo kunyuku mpweru.
Yaani kivipi? Sijakuelewa. Sijakuelewa.
Utanielewa tu. Uelewa? Wewe umekutana nao wale watoto kwenye mazingira yapi?
Sasa hilo ndo swali ambalo litakao niulize. Wale watoto kuna siku mimi nipo na yule mama mtu wangu, unamjua?
Mbona wawa kimya?
Sasa mbona unanicheka?
Mie nafurahi. Ako katukori toka taja ndo nafurahi mie yako.
Yaani mke wangu namuita mimi kituko kweli?
Wewe umeoa wewe?
Sasa mpenzi wangu.
Ala, wewe mtu mzima kazi ya kuzini tu. Alafu wananiambia eti mke wangu yule, mke wangu yupo kama kitunguu ninadi mbele ya kaka yako hapa, mke utapata mke wewe.
Mimi sitaki tulete matatizo hapo. Ngoja nikwambie kuhusu stori za wale watoto. Maana ushaanza mada zako. Wewe unataka tukosane sasa hivi. Wale watoto walivyonikuta na yule mchumba. Yaani wamenifanyia vurugu naambiwa hiyo siku. Mimi mpaka nikakimbia nikaacha viatu.
Kisa nini?
Yaani kisa wanasema yule ni mtu wao.
Wewe ulipokeaje hilo?
Mimi ninachoona wale watoto pale nyumbani watoke.
Ala.
Sasa basi. Yaani ulivyonipa hii namba, hakikisha ili jua kabla halijazama tumemaliza mchezo. Umenielewa vizuri?
Mbona alizama?
Ukichelewa kunipigia, nitakupigia. Si unajua watoto wa mjini? Yaani ushanitangazia mambo ya sasa hapa. Napenda mimi.
Asante.
Hey. Okay.
Tutajenga.
Kwa hiyo.
Haya. Asante. Kweli bata achezea tope. Hatari. Mbona kafa yule namchinja asubuhi mapema. Kibla. Bata achezea tope vile.
Amekuja baba, waniambia mimi nimeleta baba, wahitaji atoke. Nimeleta majembe kazi, wanapigia kazi wayere. Wanapigia kazi kweli kweli. Nimewaleta wale wanaambia wataka kutoka, watoke, walikuvamia na mke wako, si mchumba wako, si mambo chungu mzima.
Wale majembe kazi eh?
Aswa?
Ngoja watakuonyesha kazi.
We. Yaani siku zote hizo ukiliona jatu lalala, basi la pumulia nyuma.
Ah.
Na zile faiba, subiri we, zile faiba zainuka mbele, za pumulia nyuma. Kwani Aswa
Wale si watu kazi? kazi utaiona na kuambia.
Sambi nopo, sambi nopo, sambi nopo, usokela uti ngutumuka nangu.
Nyoko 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 ndo nini?
Ngwi. Kama matusi kwenu kwangu ni mboa. Nangu ndo ngutumuka ngukulekea ng'ande.
Sasa mimi ninachokwambia wale watoto leo sitaki kuwaona.
Ya nyoko.
Ya nyoko.
Twalala nao pale na tunaamka nao pale.
Kwenye familia hamunipendi.
Akupende nani bwana?
Mnazidi kunichukia na mtazidi kunichukia, mimi sio mwema. Namtoa kafara mmoja mmoja.
Tulishakaa nze tukagundua kwamba mama yetu alinchakachua baba. Mie namuomba mama nisamehe, lakini 80% mama alinchakachua baba ukapatikana kituko yeye.
Yaani wenzangu wanapata ndugu ila mimi sijawahi kupata ndugu hata siku moja. Sijui nifanye vipi jema wanione kweli mimi ndugu zao na ndugu zangu nawapenda. Au kwa sababu za zile ndevu zake. Maana ndevu zimesimama kama mimba za samaki. Jamani.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha. Mtani anajiona kingi, ye kabali yao anakinukisha. Usiombe akikuchamba.
Kuondoka kwa miezi miwili, hata miezi mitatu sina mama. Napigiwa simu na majirani, mwanao anazurura, mwanao haoshi vyombo, mwanao hajui kufua.
Sasa mama, wewe mwenye hivyo vitibu hujui ni nani? Virani huyo.
Atulii nyumbani, kiguna njia. Muda wote mtaani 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 na yeye. Hajui kupika, kirudi hapo dada yake mimi ndo nipikie, akae chini kula kumfurahi mkulie. Kazi nifanye nini? Sio mimi, birani na bora umekuja. Ukae chini ongea na mwanao. Na tena sasa hivi nasikia ana bwana mtaani.
Unayaanika ya mwenzio. Na wewe mtaa ngapi una bwana?
Oh, mama.
Unajua mimi nina yako mengi, sio yako, yaani nina yenu mengi. Mimi mama, alafu mimi ndio wa kwanza kuniona. Mimi nimewazaa nyinyi na kujua tabia zenu A to Z. Mtoto mambo nyana hivi vitu karibu nani namna hii. Mimi natoa hela, nyinyi mnaharibu vitu, mnafunga na mipira. Kweli wanangu?
Mama, sicha kuambia ni bila ni mama.
Ila tutasomana na tutajuana kati ya mimi na nyinyi nani mkubwa na nani mama kwa nyumba hii. Nimemaliza.
Sawa tena, yani mimi nilimisa mtu na tena kugombana.
Sasa mimi mimi nichekelee upuuzi mliofanya katika hili.
Ah, kama ushaanza, mimi nikapita.
Angalia kitu changu namna hii kama mdomo wa mbwa. Mtoto si hawa. Ndio mitoto kama wewe unaichukua na kuitupa mahali huko, bora iende na maji. Na upike haraka vilivyonoga.
Sawa.
Ole wako mletee majibu.
Mama,